Bana, Diamond Platnumz ni moja kati ya vijana ambao kwa sasa hivi unaweza kusema kwamba ni star mkubwa sana barani Afrika, na kitu hicho hapo hakiwezi kupingwa tena, na ni kitu ambacho kipo wazi sana, na ni kitu ambacho kusema zaga ukweli hakiwezi kusimulika sana wala hakiwezi kuzungumzika sana, bali ni kitu ambacho 100% kimekuwa kikionekana na kimekuwa na maana kubwa sana kwa upande tofauti tofauti. The way ambavyo Diamond Platnumz ameweza kununua gari nzito, kwa sababu unapoona gari alionunua Diamond Platnumz ambayo inajulikana kwa jina la Roll Royce ina gharimu kiasi cha bilioni 2.1. So unaweza ukaona kwamba is not a small things but it is a big things, na sio kitu ambacho mtu yoyote angeweza kukifanya, bali ni watu wachache sana. Na kitu hiko hapo ndipo ambapo utaweza kuona kabisa kwamba kuna watu wapo kwa sababu ya kufanya kazi, lakini pia watu wengine wamekuwa wakivuja jasho sana kuhakikisha tu kwamba wanafika malengo yao. Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya dada ambao wako kipande kile pale cha Kenya, na umeonekana msafara mzito sana wa Diamond Platnumz kipande kile pale cha Kenya, na ikionekana na Roll Royce yake ya kijani, no, ya blue, na watu wakaamini kabisa maybe Diamond Platnumz katika kipande kile kule cha Kenya amekuwa akienda kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu mwenyeji wa Diamond Platnumz pindi anapoenda Uganda, South Africa ni Zari the Boss Lady, lakini anapoenda Tanzania basi mwenyeji wake ni Hamisa Mobetto, na anapokwenda kipande cha Kenya mwenyeji wake anakuwaga Tanasha Donna Oketch, na ndio maana fikra za watu moja kwa moja zikaenda ile sehemu ambayo watu akaamini kabisa maybe Diamond Platnumz amekwenda kwa sababu ya Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi waliweza kuthink na wakaweza kuamini kabisa kwamba Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wameamua kumkumbuka Tanasha Donna Oketch, kwa sababu the way ambavyo tunajua kabisa Diamond Platnumz na Tanasha ni wapenzi, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendana sana, lakini pia kumekuwa na tofauti fulani hivi, lakini tofauti hizo si kitu sana, bali kila kitu kimekuwa kikionekana kwa upande wao ni mapito tu, kama vile ambavyo watu wengine wangeweza kugombana leo lakini pia wakapatana kesho, na hivyo hivyo ndivyo ambavyo imekuwa ikitokea kwao, na hii ni kutokana na vile ambavyo hakunaga watu wanaweza kuwa perfect all the time 100%, bali sometimes pia watu wanagombana na mambo mengine yana move on na mambo mengine yana happen, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimeweza kutokea kwa upande wa Tanasha lakini pia na Diamond Platnumz. So many people talk about this, lakini hivyo ndivyo ilivyo, na Diamond Platnumz for real ameweza kuonekana kipande kile pale cha Kenya, na imeweza kuleta picha fulani hivi na kuonekana kabisa kwa sasa hivi inawezekana pia washamaliza tofauti zao. So na maoni gani kutokana na issue hiyo hapo? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Bana, Diamond Platnumz ni moja kati ya vijana ambao kwa sasa hivi unaweza kusema kwamba ni star mkubwa sana barani Afrika, na kitu hicho hapo hakiwezi kupingwa tena, na ni kitu ambacho kipo wazi sana, na ni kitu ambacho kusema zaga ukweli hakiwezi kusimulika sana wala hakiwezi kuzungumzika sana, bali ni kitu ambacho 100% kimekuwa kikionekana na kimekuwa na maana kubwa sana kwa upande tofauti tofauti. The way ambavyo Diamond Platnumz ameweza kununua gari nzito, kwa sababu unapoona gari alilonunua Diamond Platnumz ambayo inajulikana kwa jina la Roll Royce ina gharimu kiasi cha bilioni 2.1. So unaweza kuona kwamba is not a small things but it is a big things, na sio kitu ambacho mtu yoyote angeweza kukifanya, bali ni watu wachache sana. Na kitu hiko hapo ndipo ambapo utaweza kuona kabisa kwamba kuna watu wapo kwa sababu ya kufanya kazi, lakini pia watu wengine wamekuwa wakivuja jasho sana kuhakikisha tu kwamba wanafika malengo yao. Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya dada ambao wako kipande kile pale cha Kenya, na umeonekana msafara mzito sana wa Diamond Platnumz kipande kile pale cha Kenya, na ikionekana na Roll Royce yake ya kijani, no, ya blue, na watu wakaamini kabisa maybe Diamond Platnumz katika kipande kile kule cha Kenya amekuwa akienda kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu mwenyeji wa Diamond Platnumz pindi anapoenda Uganda, South Africa ni Zari the Boss Lady, lakini anapoenda Tanzania basi mwenyeji wake ni Hamisa Mobetto, na anapokwenda kipande cha Kenya mwenyeji wake anakuwaga Tanasha Donna Oketch, na ndio maana fikra za watu moja kwa moja zikaenda ile sehemu ambayo watu akaamini kabisa maybe Diamond Platnumz amekwenda kwa sababu ya Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi waliweza kuthink na wakaweza kuamini kabisa kwamba Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wameamua kumkumbuka Tanasha Donna Oketch, kwa sababu the way ambavyo tunajua kabisa Diamond Platnumz na Tanasha ni wapenzi, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendana sana, lakini pia kumekuwa na tofauti fulani hivi, lakini tofauti hizo si kitu sana, bali kila kitu kimekuwa kikionekana kwa upande wao ni mapito tu, kama vile ambavyo watu wengine wangeweza kugombana leo lakini pia wakapatana kesho, na hivyo hivyo ndivyo ambavyo imekuwa ikitokea kwao, na hii ni kutokana na vile ambavyo hakunaga watu wanaweza kuwa perfect all the time 100%, bali sometimes pia watu wanagombana na mambo mengine yana move on na mambo mengine yana happen, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimeweza kutokea kwa upande wa Tanasha lakini pia na Diamond Platnumz. So many people talk about this, lakini hivyo ndivyo ilivyo, na Diamond Platnumz for real ameweza kuonekana kipande kile pale cha Kenya, na imeweza kuleta picha fulani hivi na kuonekana kabisa kwa sasa hivi inawezekana pia washamaliza tofauti zao. So na maoni gani kutokana na issue hiyo hapo? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.